I'm going to play against AP Bomet on Sunday. It is just a matter by how many goals. The match has been won. It's just a matter by how many goals. I don't know how teams lose matches in 2026. It's just a matter of by how many goals.
Mbaya.
On Sunday, by 6 p.m.
Ni mbaya.
By 6 p.m. natoka Kericho. Ile kitu nitachukua Kericho ni points zangu tatu na majani chai. Naja nayo Nairobi. 42 points.
Ah.
3-0.
Weka mkati.
Nipe
Weka mkati. Weka mkati.
Nipe bibi bread.
Bibi bread. Ni mbaya.
Nipe bibi bread.
Ni mbaya. Hii weekend kuna mechi ambazo zinakuja because KPL is coming back. The long awaited KPL is coming back. K'Ogalo mko na nani?
Naenda kwa AP.
Afande.
Unaenda kwa Afande kwa mara ya pili. Alafu Chui hapa kona Anaenda kwa Fatuma.
Naenda kwa Fatuma.
Valentines.
No.
Tukianza kwanza na wewe Wigades.
Yeah.
Hii game ya polisi,
Game ya AP.
Game ya APS Bomet. Kumbuka huyu ni mtu mwenye alikulamba nne clean clean goals pale Nyayo. Kwanza game inachezwa wapi?
Kericho.
Tunaenda Kericho.
Unaenda Kericho Jumapili.
Jumapili. Naam.
Hii game unaionaje?
Unaona, the last time Gor Mahia conceded four goals in a league match was in 2006 against Oserian. Oserian FC. It's long dead. Walibeba ligi mara mbili wakafa.
Rudia hiyo kitu umesema.
The last time Gor Mahia conceded four goals in a league match was in 2006 against Oserian.
That is a lie. Gor Mahia just conceded four goals this season. That is the last time.
Sasa mimi nataka nikueleze mtu, kuna watu wanasikiza to respond.
Endelea.
They don't listen to understand.
Yeah. Unafaa kuelewa context.
Tell me the lie in it.
Unafaa kuelewa context.
But unajua grammatically yako right nani?
No, unajua yeye amenikata kauli. I was talking.
Oh, because yeah.
The last time.
Unajua- Yeye ananikata kauli wakati nazungumza.
The last time. Hapo ndio
Si umeniuliza kuhusu AP.
Kiswahili.
Niwie radhi. Endelea.
Inamsumbua, si ndio?
Niwie radhi, endelea.
No. Nataka nikueleze
Mara ya mwisho.
I am sorry, endelea.
The last time Gor Mahia conceded four goals in a league match was in 2006 against Oserian. So over the years, I've seen the biggest loss has been 3-0. You see? So when AP beat us 4-1, it was more of a surprise. And what happened, it was the underation of the team. We were so much into the derby, which was again cancelled that weekend. You see?
Yeah.
So the coach decided to rotate the squad of nine players, and we lost, and we lost mercilessly. So we are going to play that team on Sunday, and they are going to pay for their sins.
You have said the last time you conceded four goals is
No, you didn't get him.
In a league match.
Nini
In a league match.
No, leave alone the league match.
Hapo kwa 3 Hapo kwa 3-0 angesema ni timu gani mwisho 3.
Kenya amesema No, unajua Kenye Wigades amesema the last time au ku lose 4 4-0, conceding four goals In a league match.
Conceding four goals in a league match.
Amesema ni
Nataka umalize kitu amesema.
Ngoja, amesema ni 2014 wakipigwa na
2014.
No,
Oserian.
Wewe unaona hiyo kitu ni ukweli?
206 Akipigwa na Oserian.
Wewe unaona ni ukweli? Wewe kama vile umesikia.
Mimi kwa mtazamo wangu naona kuna kitu yenye kama angesema
Wiga jitetee.
Nawauliza.
Wiga jitetee.
Si nimesema, si nimekuja nikaingia mpaka kwa Bomet nikasema they met us and beat us mercilessly and they have to, ama mnaelewa Kizungu?
No.
Lakini
Ni kizungu inawasumbua.
Unasema sisi kizungu hatuelewi.
Ile kitu nimesema.
Unajua kizungu inawasumbua.
Wewe ndio inakusumbua.
We are talking about this season, right?
Yes.
Ndio nikakwambia the last time Gor Mahia conceded four goals in a league match was in 2006 against Oserian.
So kumaanisha
So when we conceded four goals against AP Bomet, we were surprised. Or didn't I say that? Ama nini
Kama wewe umeelewa aje?
Ukisema the last time you conceded four goals was in 2020 2025.
Was APS Bomet.
Kizungu
Prior to that was in what you are saying.
Sasa ndio uingie kwa mambo yako ndio
So okay, mimi according to me what I know is that the last time
Kizungu inawasumbua. I'm very sure mtu ambaye anajua kizungu ameelewa context yangu very well.
Ningeomba
Wenye wako pale nje.
Kama ile kizungu wachanganye ndimi.
Watazamaji pale kwa comment section mtatuambia juu mimi according to me Kenya najua the last time Gor Mahia lost, conceded four goals was
Yaani ndimi uchanganye Kiswahili na Mimi nampa ruhusa.
This season.
This season against APS.
APS.
That was the last time because since there kama amepigwa.
No, Kizungu isiwasumbue.
Kizungu problem.
Naomba kwamba ndugu yangu hapa kizungu achana naye.
Because nimewambia
Sasa mimi nampa ruhusa. Nampa ruhusa kwanza. Ngoja kwanza.
Linguistically you can't challenge me.
Ngoja kwanza.
You have been challenged.
Linguistically you can't challenge No, you can't challenge.
You have been challenged.
Ah, director wangu anataka kusema kitu. Director wangu ulikuwa unataka kusema nini?
So it should be before APS Bomet, the last team.
Yes.
Yes.
Asante.
No.
Asante.
Let me tell you.
I
I said this.
Asante.
I said this. I want you to get me and get me well.
didn't.
I said, the last time Gor Mahia conceded 4 goals in a league match was in 2006. So when we met AP Bomet and we conceded 4 goals, it was a surprise. Didn't I say that?
When?
Didn't I say that?
When was that?
2006.
Let me repeat what I've said.
Question time.
Mimi nampa ruhusa, nampa ruhusa.
No, no. You see, he's right.
No, sawa,
But
I'm very right.
mimi nampa ruhusa.
I know what you're saying.
Kwanza, ngoja kwanza.
I know what you're saying.
Ngoja kwanza, mimi nampa ruhusa. Hii kizungu ikulemea sana, changanya ndimi.
No, hapana,
Tukubali aishe.
Changanya ndimi.
Rama.
Wiga anajua kitu anasema.
Aya, sawa. Sawa.
It is very right.
Wapenzi wasikilizaji.
Kuchanganya ndimi ni kuja achanganye Kiswahili na Kizungu, ndio kuchanganya
Umesema kizungu ama
Linguistically, you
Unajua
ndimi.
can't challenge me.
now according to whatever you've said now, I think
Yeah.
It makes so much sense.
It doesn't.
now your point is home. You've landed.
It has been home all along.
Yes.
Ni nyinyi ndio you are struggling to understand.
So forgive me because even my ancestors will be very, very much angry at me.
But you know, where I come from, English is my mother tongue.
Yeah. But anyway, yeah, it is our mother tongue. Yes.
So huyu Mswahili asipoelewa tutaelewa ndugu yangu. Rama inamsumbua. Hata we can spend the whole day here.
Ndio nikamwambia, nikampa ruhusa.
Hataelewa. Hataelewa.
Wewe.
Kizungu
Wakati mimi naongea watu wananyamaza. Manake mimi nimeona timu yake ikibeba ligi, hawajaona timu zao zikibeba ligi.
Nakwambia, una wazimu.
Kwa hivyo mimi wakati naongea,
linguistic.
Mimi nimeona AFC Leopards zikichukua ligi.
okay, will you allow me to speak? Why can't you allow me to speak?
Tuongelele mechi ambazo zinakuja.
Nimechukua mechi ambazo zinakuja.
Si nataka kuongelea wakati naongelea hii ligi, you can't tell me shit about this league because I know it more than you do.
Wiga amesema we cannot challenge him linguistically. Now we have accepted it is fine.
And okay. I am going to play against AP Bomet on Sunday. It is just a matter by how many goals. The match has been won. It's just a matter by how many goals. I don't know how teams lose matches in 2026. It's just a matter of by how many goals. Yeah. That's why my team has won the highest number of matches in the league. That's why I have the best goal difference. And that's why I've scored the highest number of goals. Okay. Nairobi United appealed. So I don't know whether the table has been rectified that I have 39 points or 40. But I know on Sunday I'll have plus 3 more points. So I'll maybe on 42 or 43. Yeah, as simple as such.
So umejipanga. Unajua APS Bomet ilikugwara.
Yeah. Yeah, they did, just like Bidco.
Niseme kitu.
Yeah.
Just like Bidco, they beat me and they lost against me in the second leg.
Niseme kitu.
So that's what I'm doing now.
That's what you're going to rectify them.
Zile points zilichukua, if you picked points against me, I'm coming for them, and that's what I'm doing.
Niseme kitu.
Sema ikutoke.
Na tu mechi mbili peke yake mimi nataka weekend uangalie. Nataka nikupe kichwa. Mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza. Chui anacheza Saturday dhidi ya Bandari.
Hiyo tunakuja.
Nakupa matokeo. Nakupa matokeo. Chui anampiga Bandari 2-0. Mechi ya pili ambayo inamuhusu Wiga. Sunday Kericho. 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 Sunday Kericho. Walipigwa mangapi? Maana amesema tofauti ni ya mabao. Tena wanapigwa mangapi?
4. Rama, ukiangalia hii mechi ya APS Bomet na Gor Mahia, last time hao watu walipatana, mechi ilienda venye ilienda, lakini pia ukiangalia APS Bomet,
Iliendaje?
Sema tu vile ilienda. Wacha mambo ilienda vile ilienda.
APS Bomet, wakati walipatana APS Bomet ilipiga Gor Mahia 4 goals to 1. Lakini ukiangalia ile squad ambayo Gor Mahia waliweka ilikuwa ni squad ya pili.
No, wenye walicheza
Na pia
Mbona unaanza kutetea ikifika ni hapo?
walikuwa wachezaji wa Gor. Walikuwa wachezaji wa Gor.
Ikifika ni huku kwingine ni coach ni yule yule, walitrain the same same day huku.
AP ilipiga Gor 4-1.
Nilikuwa nakuja hapo, nilikuwa nataka kuambia Rama hiyo, lakini sawa umeshasema. So Rama, walipiga Gor Mahia mabao kwa mabao 4. Na ukiangalia hii APS Bomet ni timu sumbua. Maanake hata kama hata wewe ilikusumbua, nakumbuka mkipatana nao Nyayo.
Niliipiga.
Ingawa ulipiga lakini
Nilikuwa nataka hiyo kwanza mechi nilikuwa nimeonea huruma sana. Nilikuwa ndio hata point moja.
Hiyo mechi nilikuwa na wewe Rama.
Lakini wakaenda kiburi.
Na hata wewe mwenyewe unajua venye ulishajua hiyo mechi umepoteza.
Aliyekufa kafa.
Mimi sikuwa nakufa moyo.
So kwa hivyo APS ni timu inasumbua sana. Hata ukiona au wakicheza dhidi ya Murang'a Seals juzi tu.
Nairobi United game ya mwisho.
Walipiga Nairobi actually, si ndio?
Yeah.
Yes.
Na tukirudi nyuma na tukirudi nyuma before hiyo walipigwa na Murang'a moja, si ndio?
They won 2-1. Walipigwa na Murang'a Seals 2-1.
2-1.
Yeah.
But ukiona walicheza vizuri sana kwa mechi zote mbili. Ingawa walipoteza moja lakini walicheza vizuri. So Gor Mahia anaenda kupatana na timu ambayo inaonyesha ukakamavu kwenye ligi. Wewe kwa mtazamo wako Rama pasi milioni.
Tuambie kitu kuhusu hiyo mechi ambayo inakuja. Na sema ukweli, usiogope mtu yeyote, na sikutishie mtu yeyote, wala kwa Kiingereza ama kwa Kiarabiki wala kwa Kichina.
Kwa Kiingereza
Linguistics.
kwanza haizi kuisha Kiingereza kibovu. Haizi kuisha Kiingereza kibovu.
Kibovu.
Cha pili, unajua kule sisi Kericho, salamu zetu zinakuwa chamo MC.
Chambe.
Chamo MC. Bisai chamo MC.
Kongoi.
Hamza chamo MC. Mechi ile ni ngumu kwanza. Nikiangalia kimiundombinu. Bomet pia wamesajili kikosi ambacho kwamba wanacho si kile kikosi kwamba walimkunyuka huyu goli 4.
Naam.
Wameongeza nguvu. Sasa huenda ikawa goli 8, 5 hata 10. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ngumu kwa upande wa Gor Mahia. Sababu Bomet pia hawako kule chini bado kwenye hatari. Kumbuka mahali pale walipo, wakipoteza ile mechi na walioko chini yao washinde, wale watafanya nini? Watashuka. Kwa hivyo wale yaani kuwejua kuemvua afe beki afe kipa. Lazima wanataka ile point zaidi ya Gor Mahia wanavyotaka zile point.
Alafu kumbuka wako nyumbani.
Na wako nyumbani na pale mishale za tupwa, mishale za tupwa.
Kwa hivyo kwa kifupi Rama anajaribu kusema kwamba wana Gor Mahia msijaribu kuunderrate APS Bomet, manake pale ni mbaya.
Wakija kichwa kichwa watala magoli. Lakini ukija na nidhamu kizuri, nidhamu ile matokeo mazuri utapata ni sare.
Naweza ambia Wiga kitu.
Ngoja tu. Nyinyi unajua kwa watu wawili, so lazima ni protect Wiga.
Wacha dawa ingie.
Wiga kumro. Lakini unajua pia Wiga pia nikimwachilia mtaumia.
Hata ndio hivyo. Sasa ndio afadhali nimwambie kabla umwachilie.
Sasa unajua heri
Mwachilie.
Sasa nimwambie kabla hujamwachilia, ndio ukimwachilia najua yenyewe mimi nilikuwa nime
nimshike tu. Watazamaji, si nyinyi wote mnajua. Nikimwachilia huyu mtaumia.
unajua
Mwachilie.
Ni mbaya.
hiyo siku ya APS Bomet.
Ni mbaya.
Weka mkate.
Ni mbaya.
Siku ya
Weka
Hiyo
APS Bomet.
mkate.
Weka mkate.
hiyo hairudishi sana.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Hiyo siku ya APS Bomet.
Weka G105.
Hiyo siku ya APS Bomet.
Yeah.
Wiga akiwa ameketi, unajua anajua ataenda. Uzuri yake anapenda mpira na anashuhudia yote matokeo.
Anashuhudia kuchapwa, uzuri anashuhudia kuchapwa.
Uzuri yake yanaenda. Wakiwa wamekaa na auka.
Hata forward alishuhudia.
Wakiwa wamekaa hivi auka na hizo methali mingi za wahenga hizo, amekaa hapo.
Zinapotea.
Unasikia tu wanaingia ni APS Bomet. Hawa ni APS Bomet. Hatari kwenye lango la Gor Mahia. Kogalo na Sakamwa. Inapigwa.
Ngoma ya taya inageuka sufuria.
Kwanza nataka umwambie Taya alisusia kuja show.
Taya tangia dabi.
Ni mbaya.
Ngoma igeuke kuwa sufuria. Alipiga nini baada ya bao. Mpaka wa leo hajapiga ngoma tena.
Juogi kaepa.
Mpaka wa leo.
Na mpaka leo Taya, unajua hiyo derby ulifanya Taya akatoroka show Taya. Lakini sawa.
Mimi namulia ngoma mpya. Je, ile ilikuwa sinia na sufuria. Namulia ngoma nyingine mpya.
Mengi yamesemwa. Nataka tukimalizia nipe kikosi chako. Starting first 11. Nataka uangalie ile kamera na utuambie starting first 11 yenye ungependa Sir Charles Akonnor aanzishe na isababishe kitu dhidi ya APS Bomet.
Sikiza na sikiza mzuri.
What?
Naingia Bomet.
Sikiza.
Brian ako mchumani. Namba 2 Michael Ochuoga. Namba 3 Onyona. Hao hii game ya juzi walipumzika wa kucheza. Katikati Frank na Seli. Seli alipumzika hii game ya Kisumu, so hapo anarudi hapo katikati. 6 anapiga Morrison. 7 anakupigia Doku Sharif Musa. 8 anarudi hapo Alpha Chris Onyango. Yuko namba 8. 9 Asifua Ebeneza.
Mkundua.
10 Ben Stanley.
Amerudi?
Samani, Ben Stanley atakuwa bench vile amerudi, nitamweka Duang namba 10. Nasikia? Duang anipigie 10, 11 Ebeneza Dukwa. Ngoma imeisha.
Hapo kwa Duang mimi nakubali.
3-0.
Mimi hata kwanza kwa mtazamo wangu mimi na Duang ni mkali kushinda Austin Odhiambo. Lakini sawa.
Hapo nakwambia hiyo juzi Duang alipumzika, Ebeneza alipumzika, Onyona alipumzika, Ochuoga alipumzika. They are very fresh for this match.
Mbaya. Ni mbaya.
On Sunday by 6 p.m.
Ni mbaya.
By 6 p.m. natoka Kericho. Ile kitu nitachukua Kericho ni point zangu 3 na majani chai. Naja nayo Nairobi. 42 points. 3-0.
APS Bomet watu wetu wa nini?
Pamzo. Sammy Omollo Pamzo.
Tugul, tugul. Chamge tugul.
Mimi Pamzo anifungi. Huwa anajua hata nikutana naye akiwa posta. Na walikuwa form yote walikuwa unbeaten. Si ni kweli? Pamzo nakuja. Pamzo nakuja. Points zangu 3 wanipa.
Pamzo nakuja. Point zangu tatu na nini.
Na sasa hivi wako na Marcelo, sijui Marcelo anafanya nini pia?
Wako kwa board, Marcelo wako kwa board, kuna Faith Kipyegon, hata sijui huyu jamaa.
Marcelo, sijui Marcelo.
Afande wa lazima wasaidiwe mpira.
Watu wako wengi sana kwa hiyo board yao, akina Marcelo wako kwa hiyo board. So hapo mimi na Kericho mimi naenda point zangu tatu. Zile point nilipoteza first leg. The matches I lost in 2025, in 2026, I don't know how teams lose matches. I don't know how teams lose matches in 2026.
Haya, kama hivyo mmesikiza kama mwimbaji mmoja wa nyimbo za Mungu alimba, muda wangu uliochukuliwa na nzige
You will know it.
Bongo.
Narudisha kwa jina la Yesu.
narejesha, oh, ni siku zangu zilizokuliwa na nzige narudisha.
Kuna watu zao zilikuliwa kutoka 98 wameshindwa kurudisha.
Haya, kwa hivyo wanaspoti, kama vile Aukayambo angesema wanaspoti,
Tushazoea.
Wasemaje kaka?
bwana commentator.
Hautaki lineup ya chui jamani.
Niko bure tutaki.
Ah, ngoja tunakuja kwa chui.
Game ya chui haijaongelewa kaka.
Sawa. So
Mbona unapupa?
Timu ni kubwa.
tulia, tulia mganga, usije ukaniroga.
Haijaongelewa. Tulia.
8 million fans and above.
Wacha nyege za haraka.
Kwanza nataka nikisema weka mkati unaniweka hapa. Weka mkati.
Weka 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 weka
Nipe ule mkate.
Weka mkati.
maziwa, weka maziwa. Weka mkate.
Weka mkati.
Nipe BB bread.
Bibi bread ni mbaya.
Nipe BB bread. Nipe BB bread. Ni mbaya.
Ni mbaya.
Watu wananyongwa.
Ni mbaya.
Aliyekupiga nyumbani kakuzoea atakupiga hata kwake.
Unajua rais wetu Daktari William Samoei Ruto, rafiki yangu sana.
Amewawekea milioni milioni milioni. Amewawekea milioni milioni. Ni encouraging this one.
Rafiki yangu sana. Na napenda sanaa.
Sema hapa ya vijana. Ule anaitwa Mbavu Wango.
Unajua huo ndio rais.
Mbavu Wango.
Sisemi kitu mimi.
Anaitwa Mbavu Wango, Mbavu Destroyer.
Mbavu Destroyer.
Destroyer na Majembe.
Ule wa mawe majembe sponsored.
Wamepigwa milioni milioni.
Mimi naambia mimi nitaweka so 100 kwa Majembe.
Kwa nani? Kwa Majembe ama Mbavu Destroyer?
Hiyo pesa mlete niweke tournament.
Mimi nitawekea Majembe. Aya, so twende Mombasani.
Twende Mombasa baba.
Ndugu yangu Rama Pasi Milioni.
Wasemaje baba?
Ndugu yangu wa mashairi. Kijana ambaye anaweza kunongoa shairi. Rama, hivi unaenda kusafiri kutoka jiji la Nairobi ukiwa na machungu, manake
Safiri napaa.
sawa. Na unaenda ukiwa pale na machungu. Mwanabandari atarajie nini kutoka kwako?
Bandari. Bandari. Yaani ni vyema wasilete timu uwanjani. Wasifikishe timu uwanjani.
Hey.
Naomba sana. Naomba sana. Wasilete timu uwanjani. Mimi nakwambia, vile nilivyokuambia kuhusu Tusker, nikwambia leo leo na wakanya Bandari. Ni afadhali mwende bichi, msije Mbaraki. Mimi nawakanya na mashabiki wenyu. Kwanza sema jina la Bandari, nilikwambia juzi chui apapasi tako kwenye dera anagwara.
Atagwara.
Tunakuja. Vibaya ujue tunakuja. Nambari 1 anapiga Fabian Barthez. Katasi.
Oh.
Nambari 2 pale anapiga Nyongesa, ule ni ndugu ya Roberto Carlos mjukuu. 3 pale anapiga Semo. Patrice Evra wa zama zile.
Yule penalty yule.
Zile za kawaida hizo. Anapiga nambari 4 Kesi Odhiambo, 5 Luangu. Nambari 6 anapiga Munyendo. 7 anapiga James Kinyanjui mzee wa Madoba. Nambari 8 anapiga pale nambari 8 ndampa pale nani huyu? Nambari 8 anapiga pale Mga Upendo, Kelly Madada. Nambari 10 Mike Tyson. Mpira mbakati, mpira ulfili, mpira Tyson.
Nyasi busu.
Ule unaambiwa ni mga upendo kwa mashabiki wa Leopards, mga upendo kwa mashabiki wa Leopards.
Rama. Hivi una uhakika?
Bandari kipindi cha kwanza anakufa magoli 3. Mimi nimekwambia. Tunakwenda na Sida atapiga mpira ambaye hajawahi kuiona kwa maisha yake.
Mnacheza watu ngapi? Squad yako haijajaa.
Hajamaliza, hajatupea Kinyanjui huko
11 ishamaliza.
Mm.
hajatuwekea.
11 Shishenje Bebeto.
Ronald,
Jina lililotua kule Charlton Uingereza. Bebeto Shishenje. Linatambukia mpaka Uingereza.
mpatie mshambulizi wake. Labda anangoja umpe.
9 anapiga pale kitovu cha Kiganda, Benzema wa Uganda.
Hey, yawa.
Samuel Senyenjo Museveni, Benzema wa Kiganda. Yule ulize wengi wanamjua. Kocha wa Tusker anamfahamu vizuri sana. Mabeki wa Tusker wanamjua. Kuna mabeki mmoja Gor Mahia anamjua zaidi sana. Pata tabu kushika yule kijana.
Kwa hivyo umesema Bandari ajitayarishe.
Asijitayarishe, asije. Asije katika uwanja huo. Mimi nakwambia kweli.
We, bwana we. Kutoka Bandari. Ndio hayo mambo hivyo sasa. Wacha tuende kwake mganga, mganga.
No.
Gangua.
Kwa sababu Rama Pasi Milioni amepeana kikosi, nikirudia nitakuwa nimefanya makosa. Niruhusu. Kwa sababu unajua timu kubwa hapa nchini Kenya itakuwa inacheza siku ya Valentine's. Mimi nasema hivi kwa mafans wa Ingwe, na najua Big Sport ni kubwa. Najua ambani wote walipo popote walipo wanaona Big Sport. Niseme hivi, Ingwe timu ya nje, Ingwe timu ya nje, Ingwe timu ya nje, yanze yanze, nyenyanga nzende nayo. Tukutane Mombasa.
Hey, hiyo ngoma inanikumbusha wakati bado nilikuwa naimba pale na rafiki yangu mzuri sana julikana kama Juma Jux.
Halo.
Walikuwa naimba.
Nunua shifunguyu, Mombasa imefika, nunua.
Mkate umefika, nunua shifunguyu.
Wanasema aje? Nunua shifunguyu, Mombasa imefika, nunua shifunguyu.
Nunua shifunguyu. Mkate umefika, nunua shifunguyu.
Mombasa imefika, nunua shifunguyu.
Mkate umefika, nunua shifunguyu.
Aya,
Nunua shifunguyu na shitwea.
Ati Rama ameuimba vibaya, niruhusu nimwimbie vile unaimbwa.
Mkate huu hapa. Wewe wakati uliimba wako nilinyamaza.
ngoja. Sawa.
Niruhusu niimbe wangu.
Amekosea.
Sawa, Wigades.
Alipoimba wimbo wake nilinyamaza.
Wewe mlikuwa mnaimba aje?
Naomba kwa heshima na taadhima niruhusiwe niimbe wimbo wangu.
Mwimbaji ni huyu.
Lakini si nyote mmeimba.
Wewe sikia.
Wanaharibu wimbo wangu.
Asante, asante.
Wakiimba niliimba.
Sasa wewe wimbo ya Gor Mahia.
Wakiimba niliimba.
Wewe ngoja kwanza.
Mimi najua wangu. Yeye ikifika ni wa Gor Mahia
Sasa mimi naimba yangu.
Tufanye hivi.
ataimba vile unaimba.
Tufanye hivi. Nyimbo ya Rama tumeisikia, nyimbo yako tumeisikia.
Amefanya, naweza rudia tena, amefanya sijasikia.
Sasa wasikize wangu.
Na nyimbo ya Wigades kidogo
Hawakusikia.
Ameiba.
mmemkatiza.
Ameimba wimbo FC vibaya.
Wanaharibu wimbo
Ameiba wimbo,
Aya,
wangu.
wana wimbo huyu.
Mimi
kwa hivyo
Aimbe wa Gor Mahia.
kuna mahali nimetaja FC. Kuna mahali nimetaja FC.
wapenzi wa show yetu next utatuimbia hiyo wimbo.
Kuna sasa hivi kama si
Show next.
So next utaimba yenyu eh.
sasa sasa hivi.
Show next hivyo hivyo.
So next utaimba hiyo.
Ndio ile
Na
Hebu
shike kidogo.
nikuonyeshe kidogo.
Ingwelo kidogo.
Nikuonyeshe kidogo.
Mpe muda, Ingwelo kidogo.
Utapea Rama pia aimbe yake.
Lakini nipe alto, unajua?
Nunua shivunguyu, mkate umefika, nunua shivunguyu. Shitwaya!
Ai, makosa.
Karekario. Karekario.
Mpe Rama nafasi aimbe yake.
Bibi bread, timu lifomu.
Mpe Rama nafasi kwa niaba ya AFC Leopards.
Timu lifomu, bibi bread.
Rama mpe nafasi aimbe yake.
Timu lifomu.
Sawa.
Inaitwa Omugadi. Omugadi. Omugadi ama Omugadi.
Bwana,
Sijui
imetosha. Unajua simu yangu ilikuwa ina ring hapa, ananipigia rafiki yangu sana.
kwa niaba ya AFC Leopards, jamani, Rama aseme tu kitu, hata aimbe wake basi.
Unajua
Mimi nitaonyesha mashabiki.
producer wetu Word Phoebe. Unajua Word Phoebe?
Namjua.
Word, oh, ni OGW ama sasa ni HSC.
Producer mkubwa huyu.
Producer mkubwa Word Phoebe HSC ananiambia hapa, ananiambia ambia Makole Nyiswiga Des ameituma kwa French, lakini nitabadilisha kwa Kiswahili ndio wenzangu ambao kidogo waelewe.
Naona.
Anasema ambia Wigades akuje studio huku Musa Jakadala na Prince Indah wako tayari. Ah, jamani!
Hiyo lazima tuitoe hiyo. Lazima tuitoe hiyo. Mkate umefika, wanunue shivunguyu.
Janabi yuko. Janabi yuko. Sawa. Ni hivyo wapenzi wasikilizaji, mimi sitasema manake wanaojua zaidi wameshasema, ila nawaambia asanteni sana kwa kuwa na sisi, kwa kujumuika na sisi. Tunatumai kwamba show ambayo tumewapea mmefurahia, na kama umefurahia show, hakikisha kwamba unaingia pale kwenye tovuti la mtandao, unatutafuta pale kwenye social media pale, tuko kwenye TikTok, tuko kwenye Facebook, tuko kwenye Instagram, tutafute pale Big Sports Africa, across social media platforms zote pale tunapatikana. Na kama unapenda sana content ambayo tunakupea hapa hivi, make sure una share na rafiki yako na unamkaribisha. Nilikuwa mie wenyu hosti rafiki yake Mbosso Khan, Makole Badedongo mwenyewe, na nimeshukuru sana kujumuika nanyi, na nitawasha na wimbo moja. Hii wimbo tuliandika kitambo, tuliandika kitambo sana na Mbosso, tulikuwa pale, tulikuwa Mtwara pale. Unaona pale kutoka Dodoma kuna duka la inaitwa Mzee Yusuf pale. Tuliandika nyimbo, lakini nyimbo nitawaimbia kwa next episode. Thank you very much, ladies and gentlemen. I was your host, Brian McCall. Thank you. See you on the next one.